Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hamalati shari'atihi wa tabi'ihim wa tabi'i tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukakutana tena tukawa pamoja katika halaka yetu nyingine, darasa letu sehemu nyingine ambayo ni namba 16, tukiwa tunazungumzia adabu na sunna ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezifanya na vile vile akawaamrisha maswahaba nao wazifanye na waumini na Waislamu kwa jumla. Lengo liko pale pale, hizi sunna na hizi adabu tunazozizungumza ni mtu kujiweka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kila katika adabu au kila sunna ambayo kwamba aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndani yake kuna thawabu na kuna fadhila na kuna mmiminiko wa baraka kwa kuifanya ile sunna. Sawa sawa itakuwa sunna hiyo neno kalisema Mtume na wewe ukalisema, au tendo kalifanya Mtume na wewe ukalitenda. Katika leo halaka yetu sehemu ya 16 tutazungumzia adabu katika adabu, adabu ya kumtembelea au kumzuru mgonjwa. Adabu hii ni katika miongoni mwa adabu za Kiislamu na ni miongoni vile vile mwa adabu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametaka zitekelezwe na zifanywe, na ndio maana akaita Mtume kwamba ni haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Maana yake kwamba kama mtu hajaifanya hii haki au hajalifanya hili jambo, basi Uislamu wake upo, lakini ukamilifu ule wa Uislamu unakuwa haujapatikana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipowaambia maswahaba, khamsun min haqqi almuslimi ala almuslimi, khamsun min haqqi almuslimi ala almuslim, raddu assalami wa iyadatu almaridi wattiba'u aljanaizi wa ijabatu da'wati wa tashmitu alatis. Haya mambo matano Mtume amesema kwamba ni haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Kama hajayafanya Muislamu kumfanyia Muislamu mwenzake, ile haki inakuwa haijakamilika. La kwanza Mtume akasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam kumrudishia salamu, jambo la kwanza. Raddu salami, riwaya nyingine raddu tahiyya, kumrudishia ile salamu. Akitoa salamu kumrudishia ni haki yako, umrudishie. Kama hujamrudishia unapata dhambi. Jambo la pili akalitaja Mtume katika haki ambayo ndio kipengele chetu cha halaka yetu ya 16, iyadatul marid, kumtembelea, kumjua hali mgonjwa. Hayo mengine kufuata jeneza, kwa maana kumsindikiza kwenda kumzika. Jengine kuitikia wito akikuita katika mambo ya kheri, kama kuna walima, kama kuna dua. La mwisho kumrehemu akipiga chafya akisema alhamdulillah. Lakini shahidi katika kipande hiki cha pili, Mtume aliposema wa iyadatul marid, kumjua hali mgonjwa, kumtembelea mgonjwa.
Riwaya nyingine Mtume akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min muslimin yaudu musliman ashiyatan illa salla alayhi 70,000 malak hatta yumsi wa in adahu ashiyatan ma min muslimin yaudu musliman ghudwatan illa salla alayhi 70,000 malak hatta yumsi wa in adahu ashiyatan illa salla alayhi 70,000 malak hatta yusbiha wa kana lahu kharifun fil jannati. Hii riwaya nyingine. Hakuna Muislamu yoyote anayeenda kumtembelea Muislamu mwenzake isipokuwa pale anapoenda kumtembelea, kwa maana kama mtu anaumwa, we ukaenda kumtembelea kwa sababu yule anaumwa, kule kumtembelea tu peke yake, Mtume anasema malaika 70,000, malaika 70,000 salla alaihi, wanamwombea msamaha, yani yale madhambi yako uliyoyafanya, malaika wanakaa kitako na wanakaa kikao maalum kwa ajili ya kukuombea wewe msamaha kwa tendo tu la kunyanyua miguu yako na kupiga hatua kwenda kumtazama na kumjua hali mgonjwa. 70,000 malak, malaika 70,000. Kama ukienda asubuhi, Mtume anasema basi hao malaika wanakuombea msamaha ule muda uliokwenda wa asubuhi mpaka jioni. Na kama utaenda jioni kwenda kumjua hali mgonjwa, hawa malaika wanakuombea msamaha ule muda wa jioni mpaka asubuhi, kwa kule kutoka kwenda kumjua hali mgonjwa. Wachilia mbali yale utakayoyasema, wachilia mbali yale utakayoyaomba kama dua, wachilia mbali yale utakayoyafanya kama utasoma Qur'ani, kuna thawabu nyingine tofauti. Kule mujarradi tu kwenda kumwangalia mgonjwa, kuna malaika 70,000 wanakuombea msamaha. Na msamaha wa malaika wakikuombea, maana yake msamaha wake 100 kwa 100, hauna shaka, yani madhambi yako lazima yasamehewe tu, imma yawe madogo au imma yawe makubwa, lakini madhambi lazima yatasamehewa. Kwa hiyo hizi ni katika fadhila na ni katika mambo bora na ni katika tunu na ni katika ofa ambazo Mwenyezi Mungu ametupa sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpaka kumtembelea mgonjwa kuna thawabu na unasamehewa dhambi zako. Na ndio maana ikawa kama sio asubuhi basi mchana au jioni, uwe na uradi, uwe na kipindi, uwe na muda wako. Imeshindikana asubuhi, mchana, jioni, basi kila wiki. Imeshindikana kila wiki, basi kila mwezi. Imeshindikana kila mwezi, basi angalia baada ya miezi miwili, alau basi hata kama kila mwaka, lakini usikose kupanga ratiba ya kwenda kumjua hali mgonjwa. Katika miongoni unapokwenda kumjua hali mgonjwa, katika miongoni mwa adabu, ukienda kumjua hali mgonjwa kama mgonjwa, adabu ya kwanza, usikae kwenye miguu yake na wala usikae kwenye kiuno chake, kaa kwenye kichwa chake. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unapoenda kumwangalia mgonjwa, kaa kwenye kichwa chake, kaa kule mbele, na bora zaidi ukae upande wa kulia, hakuna nafasi, kaa upande wa kushoto. Faqa'ada ala ra'sihi, akakaa kule kwenye kichwa chake. Ndio maana tukasema unapoenda kumjua hali mgonjwa, inatakiwa ukae kule kwenye kichwa chake na unamuuliza vipi hali yako, vipi unaendeleaje. Hizi ni adabu mbili. Adabu ya tatu, usikae sana kwa mgonjwa. Katika adabu za kumjua hali mgonjwa, adabu ya tatu, usikae sana kwa mgonjwa. Inawezekana ana shida, inawezekana ana jambo, inawezekana ana haja, anaogopa kusema, au inawezekana lile jambo lina watu maalum ndio inabidi wamshughulikie. Wewe ukikaa pale, kuna aibu fulani, kuna fedhea fulani, kuna kitu fulani yeye atahisi, ataona aibu, ataona haya. Kwa hiyo haitakiwi, adabu ya tatu, unapoenda kumzuru mgonjwa ukakaa sana. Isipokuwa labda kuna baadhi ya watu mwenyewe labda anafurahi akiwaona istinas, hawa sawa, yule acha akae sana, lakini wewe kama wewe mzuru, mtembelee, halafu ondoka.
Baadaye utakuja tena au kesho utakuja tena. Kuzuru mara kwa mara, kumzuru mgonjwa inatakiwa, lakini kukaa sana pale unapozuru haitakiwi. Hii ni katika miongoni mwa adabu ya tatu. Unapoenda kumzuru mgonjwa usikae sana, kwa maana usirefushe kule kukaa ukakaa muda mrefu, usirefushe. Hii ni adabu ambayo kwamba adabu ya tatu. Adabu ya nne, ukifika pale jitahidi uombe dua. Adabu ya nne, omba dua. Isiwe unaenda pale ukawaenda umeenda kukaa tu kama tulivyosema mwanzo. Adabu ya nne katika miongoni mwa adabu, omba dua. Dua zipo nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kama anayeumwa mgonjwa ni katika familia yake. Riwaya imekuja Mama Aisha, kana sallallahu alaihi wasallam yaudu ba'dha ahlihi yamsahu biyadihi liyumna yaqulu Allahumma rabban nasi adhhibil bas ishfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Hii ni dua. Adabu ya nne, dua. Adabu ya nne ni dua. Unapoenda kumzuru mgonjwa, muombee dua hii. Na kama atakuwa yule mgonjwa ni katika watu ambao kwamba ndugu zako, labda dada yako, mahram yako, mama yako, mtu wa karibu, labda anaumwa kichwa, labda anaumwa tumbo, kwa sababu sheria inakuruhusu kumgusa katika mwili wake, ni ndugu yako wa karibu, wale waliokuwa mahram zako, ndugu zako, basi unaweza ukamshika kichwani ukamsomea hii dua kama alivyokuwa Mtume anafanya. Mtume alikuwa akimzuru yule ambaye kwamba alikuwa ndugu yake wa karibu, ambaye kwamba haruhusiwi kumuoa, basi anakwenda pale, kama anaumwa kichwa, kama anaumwa tumbo, anashika ile sehemu ambayo kwamba inayomuuma, kana yamsahu biyadihi lyumna, anapangusa ile sehemu kwa mkono wake wa kulia, alafu anaisoma hii dua, Allahumma rabban nasi, ewe Mungu mlezi Mola wa watu, adhhibil bas, tunakuomba muondoshee haya maradhi. Adhhibil bas, muondoshee haya maradhi, huku umemshika ile sehemu. Narudia, akiwa yule mtu ni katika ndugu zako, mahram zako, ishike ile sehemu. Kama sio ndugu zako, yani ni mtu lakini wakando, labda mwanamke lakini wakando, basi soma tu dua, haina haja ya kumshika. Kwa hiyo Mtume alikuwa kama ni yule mahram yake, ni ndugu yake ambaye kwamba labda ahali yake na wengineo, anashika ile sehemu, anamwombea dua, e Mungu wa haki, Allahumma rabban nasi adhhibil bas, muondoshee haya maradhi, ishfi anta shafi, mponyeshe Mungu, la shifaa illa shifauka, wewe ndio mponyeshaji, hakuna mtu anayeponyesha, hakuna yote anayeponyesha isipokuwa wewe. Tiba yako, ponyesho lako, la yughadiru saqaman wala alama, haliachi ugonjwa wala haliachi uchungu. Hii ni dua. Omba dua hii katika adabu ya nne, kuomba dua. Omba dua hii. Katika vile vile dua, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwenye hadithi, man aada maridan lam yahdhur, man aada maridan lam yahdhurhu ajaluhu faqala indahu, man aada maridan lam yahdhurhu ajaluhu faqala indahu as'alu Allah al-azima rabbal arshi al-azimi an yashfiyaka sab'a marratin illa afahu Allahu min dhalika almarad. Hii dua nyingine, mtu ambaye amemtembelea mgonjwa, mgonjwa huyu Mungu hajaandika afe kupitia ugonjwa huu, anaumwa, lakini Mungu hajaandika afe kupitia ugonjwa huu. Man aada maridan, mtu ambaye amemtembelea mgonjwa, lam yahdhur ajaluhu, muda wake haujafika wa kufa kupitia hayo maradhi anayoumwa, akasema hii dua mara saba, as'alullah alazima rabbal arshi alazimi an yashfiyaka, as'alullah alazima rabbal arshi alazimi an yashfiyaka, as'alullah alazima rabbal arshi alazimi an yashfiyaka. Namuomba Mwenyezi Mungu mkubwa, Mwenyezi Mungu ndo mwenye arshi, anamiliki arshi na kila kitu, akuponyeshe. Akiisoma hii dua mara saba, as'alullah alazima rabbal arshi alazimi an yashfiyaka, Mtume anasema Mwenyezi Mungu atampa tiba huyo mtu, atapona. Hii dua ya pili. Ukiacha ile ya kwanza, ile mara moja tu, Allahumma rabban nasi adhibil basi ishfi anta shafi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alama, ile mara moja. Lakini hii tunayosema mara saba. Mtume anasema ukisoma hii dua mara saba, huyo mtu atapona tu bila shaka yoyote. Lakini yaqini ndio inayoangaliwa na ikhlas. Unasoma kiakini au unasoma kimdomoni. Ala kulli hali, hii ni dua katika miongoni mwa dua. Adabu ya nne. Ikishindikana dua hizi mbili zote, labda ni ndefu, hii ya kwanza ndefu na hii ndefu, basi soma dua fupi Mtume alikuwa akiisoma. Hii dua nyingine, sema hivi: Mwenyezi Mungu nakuomba mponyeshe. Basi Kiarabu, Allahumma shfi fulana, labda Allahumma shfi Musa, Allahumma shfi Isa, Allahumma shfi Muhammada. Sasa Kiswahili chake, Mungu mponyeshe fulani huyu, unataja jina lake. Mungu mponyeshe huyu mgonjwa anaitwa fulani. Mungu mponyeshe huyu mgonjwa, unaweka taayin, anaitwa fulani, unalitaja na lile jina lake, kama Mtume alivyofanya kwa Saad, Allahumma shfi Saada, Allahumma shfi Saada, Allahumma shfi Saada. Saad bin Abi Waqas alipokuwa anaumwa, Mtume akamtembelea, akasoma dua fupi tu, Allahumma shfi Saada, lakini karudia mara tatu. Hizi dua zote, ya kwanza ndefu sana, ya pili ndefu kiasi, ya tatu ndo kafupi fupi tu, kwa sababu ili unapoenda kumzuru mgonjwa umuombee na dua, isiyo unaenda pale unaenda kutembea tu, kama umeenda kutembea sehemu ya utalii. Anufaike na ile ziara yako unapoenda kumtembelea. Kwa hiyo soma dua hii fupi, ikishindikana, Allahumma shfi Saada, Allahumma shfi Saada, Allahumma shfi Saada. Mtume alisema hivyo. Sasa wewe mtaje yule anayeumwa, Mungu nakuomba mponeshe huyu fulani, Mungu nakuomba mponeshe huyu fulani. Basi hii ni miongoni mwa adabu. Adabu ya nne unapoenda kumtembelea mgonjwa. Katika adabu vile vile, adabu ya tano, unapoenda kumtembelea mgonjwa, ukienda pale ukiona yule mgonjwa anaumwa na ugonjwa wake sio wa kukatisha tamaa. Kuna ugonjwa ambao kwamba wa kukatisha tamaa, muda wote unasema huyu qalu, unaweza ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani muda wote safari itamkuta. Akiwa katika hali hii yule mgonjwa, la kufanya wewe mtamkishe la ilaha illallah, ndio inavyotakiwa sunna. Mtamkishe la ilaha illallah, ndio ile laqinu mautakum la ilaha illallah, watamkisheni maiti zenu la ilaha illallah. Maiti gani? Ni maiti anayekusudiwa hapa yupo katika waktul ihtidari, wakati wa sakarati maut, yani kashakutwa na kilevi cha kifo au yale maradhi unavyoona wewe, huyu kama sio asubuhi, mchana, usiku, au la kesho, kesho kutwa, wiki hii, mwezi ujao, yani hali yake haionyeshi kama anaweza akawa mzima. Basi la kufanya wewe pale, mjalie ukawa unamwambia maneno mazuri, tubia, Mungu anawapenda wanaotubia, Mungu ana huruma, Mungu mwepesi wa kusamehe, Mungu anatupenda sisi, ametuumba tumwabudu, lakini tunakosea. Kukosea kwetu Mungu anapenda tumwombe msamaha. Kwa hiyo nawe tubia, unamwambia maneno hayo, yale maneno ambayo kwamba ya kumletea istinas, yani na yeye atajisikia furaha. Usimpe maneno tena kumkatisha tamaa, mpe maneno mazuri. Sio unaenda kumtembelea mgonjwa alafu unamtembelea mgonjwa, unafika pale hali yake unaiona yuko vipi, unamwambia nimetoka kumtembelea mgonjwa fulani na yule mgonjwa amekufa. Hii sio adabu. Isiwe unaenda kumtembelea mgonjwa alafu unatoka pale unamwacha na majonzi. Sasa hakuna kheri yoyote ulienda kumpelekea yeye. Hii sio katika miongoni mwa adabu. Unamtembelea mgonjwa alafu unamwambia nilikwenda kumwangalia mgonjwa fulani, yule mgonjwa amekufa. Kinachotakiwa wewe pale mwambie maneno ya faraja kutokana na hali yake. Ukiona yupo katika uchangamfu, yani hali yake mzuri, kama hivi mwambie dua basi. Lakini ukimuona yupo katika hali ambayo kwamba sio mzuri, ndio hii sasa tubia, jua kwamba sisi tunarudi kwa Mungu, bila kumwambia wewe utakufa hivi na hivi. Asije akaona kama vile wewe umemchulia au kama vile wewe umemwombea dua mbaya. Kwa hiyo miongoni katika dua, katika miongoni mwa adabu unapenda kumtembelea mgonjwa, usimwambie maneno ya kumkatisha tamaa. Imamu Shafi'i rahimahullah wa radhiallahu ta'ala anhu alikuwa anaumwa, akaja mtu mmoja kumtembelea. Alipokuja kumtembelea akamwombea dua hii hapa tuliyosema, as'alullah alazima rabbal arshil azimi an yashfiyaka.
Akamwambia an yashfiaka kwa khitab, asalullah alazima rabbal arshi alazim an yashfiaka. Yeye akabadilisha ibara, baada ya kusema asalullah alazima rabbal arshi alazim, baada ya kusema an yashfiaka akatia dhamma, akasema an yushfiaka kwa dhamma. Neno moja kalibadilisha na maana imebadilika. Asalullah alazima, namuomba Mungu mkubwa, rabbal arshi alazim, kama tulivyofasiri, an yashfiaka, akuponyeshe. Ukitia dhamma ukasema asalullah alazima rabbal arshi alazim an yushfiyaka, unamwombea dua ya kufa yule mgonjwa akuue. Yani neno moja, herufi moja imebadilisha mpaka maana. An yashfiaka, yeye akasema an yushfiaka. An yashfiaka, akuponeshe, yeye akasema an yushfiaka, akuue. Imamu Shafi kwa kuwa msomi na anaelewa, akasema Allahumma biqalbihi la bilisanihi, anaelewa Kiarabu. Akasema Mungu huyu kaniombea dua, lakini dua aliyoniombea kakosea, kaniombea dua ya kufa. Sasa Mungu naomba kwa sababu yeye amekosea, ichukue dua hii kupitia kwenye moyo wake, usiichukue kupitia kwenye ulimi wake, kwa sababu kwenye ulimi kateleza, kaniombea dua mimi nife, lakini kwenye moyo wake nini? Ana mawazo na ameniombea dua mimi kwamba nifanye nini? Sio kwamba nife, isipokuwa ameniombea dua nipone na nataka nipone. Kwa hiyo Mungu ichukue dua kupitia kwenye moyo wake, sio kwenye ulimi wake. Allahumma biqalbihi la bilisani. Kwa hiyo katika miongoni mwa adabu unapoenda pale baada ya dua, kama tulivyosema, ukiachilia dua, adabu nyingine tumeizungumza, yule mgonjwa mwambie maneno yaliyokuwa ya faraja. Ukiona hali yake labda sio mzuri, mpe maneno ambayo kwamba mazuri ya kumfurahisha. Na ukiona hali yake ni mzuri, muombee dua. Muombee dua kama hali yake mzuri. Dua tatu tumezitaja hapa, zote hizi ni dua. Na ukiona hali yake sio mzuri, usimpe maneno ya kukata tamaa, mwambie vile la ba'sa tahur, hakuna ubaya, Mungu atakusamehe, kwa sababu unapoumwa mawili, ima kuna madhambi mengi Mungu anakuondoshea yale madhambi sasa, au ima Mungu anataka kunyanyua daraja, daraja ile haufiki mpaka uumwe au upate vitu vya mitihani mitihani. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atujalie katika wale wenye kusikia maneno na kuyafuata. Wallahu rasulu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.